Asante kwa kutupa nafasi hii ili Mungu uweze kutuhudumia, ili Mungu uweze kutengeneza mioyo yetu, ikakuletee sifa, ikakuletee utukufu. Tunakuinua, tunakuheshimu. Pokea utukufu wote Bwana. Asante kwa wapendwa waliosimama mbele yako asubuhi hii katika madhabahu haya. Tunaomba baraka zako ziwe juu yao, hata tunapoendelea kusikia neno lako, hata tunapoendelea kusikia mahusia yako Bwana, watengeneze mioyo yao, kutana na haja za mioyo yao, ukawabariki katika jina la Yesu. Tufundishe, tuonye na utuelekeze katika njia za uzima, maana Bwana tumaini letu ni kwako. Tunataka siku moja tukaishi na wewe milele. Tutengeneze Bwana ili tuwe katika njia zako katika jina la Yesu. Twainua hata mtumishi wako anaposimama mbele zako Bwana, muandae, mtayarishe, wacha Roho wako akashuke ndani yake, ukamtumie jinsi upendavyo katika jina la Yesu. Tumefungua mioyo yetu, tumefungua roho zetu, tunashikamana na Roho Mtakatifu ili kwa dakika hizo aweze kutuhudumia na kutubariki kwa neno lako takatifu. Asante Bwana, tunaomba hiyo kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Godfrey ili atuletee ujumbe wa leo katika jina la Yesu.
Amen. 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 Nachukua nafasi hiyo kuwasalimuni sana wapendwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiweni. Praise the Lord. Amen. Amen. Thank you so much. Kikundi cha Praise and Worship kwa sababu ya kutuongoza vizuri katika praises and also worship. Asante sana our elder kwa sababu ya kutuongoza vizuri katika hiyo service. May God bless you in abundance in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana katika ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Si upokee hizo useme umekaribu sana, karibia sana. Amen. Najua ya kwamba tulizoea kusalimiana unapomkaribisha huyo mwingine, lakini sasa unajikaribisha wewe mwenyewe. Si useme mimi niko karibu, niko karibu katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda, amenipa tumaini, naendelea kumfurahia kwa sababu ya wema wake. Amekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo. Amenishughulikia katika wiki nzima, amenilinda, ameniokoa kutoka mitego mingi ya shetani, na ndiposa nimeweza kufika hapa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijabadilisha jina kwako wewe unayemtazama kwenye mitambo yetu. Asante sana, may God bless you so much katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Reverend Godfrey ambaye ni mchungaji kiongozi katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Elementaita Parish, nikiwa hapa Jerusalem Live katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru sana kwa sababu yako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. May God bless you so much. Wewe ambaye umekuwa ukihudhuria ibada hapa, ninaona ukumbi wetu umefurika furifuri. May God bless you in the name of Jesus. Pamoja na hivyo, hata wale ambao huwa wananisikiliza wakiwa from the surrounding, may God bless you so much. Mungu akawabarikini. Ninakutana na watu wananiambia ya kwamba huwa tunakusikiliza hata kama hatuko katika kanisa, bado tunakusikiliza tukiwa nyumbani, tukiwa barabarani, tukiwa kazini. May God bless you so much unapotusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Leo ndio nina come to the conclusion, ninakuja kufika tamati ya mafundisho yetu ya kwamba tuweze kuangalia tamaa zetu zisije zikatuingiza pabaya ama zikatuondoa kutoka kwenye neema ya Mungu. Na leo hii ninapokuja, kwa sababu leo ni siku ya nne mtawalia, yaani Jumapili ya nne mtawalia, ambayo nimekuwa nikifundisha jambo hili, ambapo tulianza siku ya kwanza na tukapata mtu wa kwanza ambaye alidanganyika, ambaye ni Eva alipodanganywa na yule nyoka, na mara baada ya hapo akaingia katika kifo na hatimaye mambo mabaya yakapatikana katika maisha yake. Pamoja na hivyo, tukapatana na Abrahamu aliyedanganyika, aliyekuwa na tamaa ya kupata mtoto. Alipomchukua Hajiri, baadaye matukio yalionekana na kwamba Ishmaeli, maandiko yanasema akakuwa Mwiba kwa watu kwa wana wa Isaka. Pamoja na hivyo, siku ya Jumapili tukaweza kumuona mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Gehazi, ambaye kwa sababu ya tamaa za kuwa tajiri aliweza kujiondoa kutoka kwa mpango wa Mungu, na mara pamoja na uzao wake ukalaaniwa, yeye akapata ukoma. Pamoja na hivyo akaondolewa katika uso wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha, na zaidi ile manto ambayo alikuwa aichukue kutoka kwa Elisha ikaondolewa. Kwa hivyo tukasema ya kwamba kupitiwa kwa mifano ya watu hawa na wengine wengi ambao wako kwenye maandiko ambao hata pengine wewe unawajua, ni vizuri kujilinda sana ili usije ukadanganyika kwa vyovyote vile, kwa sababu ya tamaa na desires na matamanio ya mambo ambayo yako mbele zetu. Sasa nataka niingie katika jambo la mwisho kabisa ambalo ni antidote. Wakati ambapo kuna ugonjwa, hasa kama ugonjwa ambao umekumba dunia nzima, dunia nzima imekumbwa na ugonjwa wa corona, unapata ya kwamba wale ambao wanaitwa scientists, wale ambao ni wadadisi wa madawa, ambao wanafanya utafiti sana, wako mbioni kabisa tangia siku ya kwanza, wakijaribu kuona kana kwamba wanaweza pata dawa ya ugonjwa ambao umepata dunia nzima. Atukuzwe Bwana Yesu. Pamoja na hivyo, katika ulimwengu wa kiroho pia kuna dawa kwa sababu ya tamaa hizi, ili tujue ni vipi tunaweza kujipinga ama vaksini yake, ili tusije tukaondolewa kwenye barabara katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Niko na mambo matano ambayo yatakayotusaidia, hata kama ni mengi sana, kama tunaweza kutafutia kwenye Biblia ni mengi sana, lakini mimi niko na matano yatakayotusaidia kukaa mbali na kuzuia tamaa na ule msukumo wa kutaka kitu kisije kikatuondoa katika njia ya Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Hivyo ninaenda kwa jambo la kwanza ambalo, kwa hivyo ninasema ya kwamba ninatoa dawa, ninatoa chanjo ya tamaa, ninatoa chanjo ya kujizuia na tamaa, ili tamaa zisikushike, hata kama zitakuja ukiwa umekunywa ile dawa hazitakudhuru, kwa sababu hizi dawa zitakusaidia katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo la kwanza tunaweza kulipata kwenye kitabu cha Warumi, mlango wake ni wa 8 na aya yake ya 28. Warumi, Romans chapter 8 and verse 28. Warumi mlango wake wa 8 na aya yake ya 28 inasema namna hii kwa lugha ya Kiingereza, kisha mzee wa kanisa najua uko tayari utanisomea kwa lugha ya Kiswahili. Ninakuona pale, ndio maana uko na kipaza sauti karibu nawe ili uweze kunisaidia kusoma, kwa sababu ni vizuri. Maandiko yanasema hivi kwa lugha ya Kimombo: and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Soma hiyo kwa lugha ya Kiswahili.
Inasema hivi kwa Kiswahili: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Hili, this is the first antidote. Yaani dawa ya kwanza ya kukabiliana na ugonjwa wa tamaa ni kujua ya kwamba all things work for good to those who love God. Ya kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Hiyo inamaanisha namna gani? Unaweza jipata pabaya. Unaweza pata ya kwamba umekuwa ukiomba Mungu akupatie jambo kwa muda mrefu na bado unaona ya kwamba bado hajakupatia. Unastahili kujua ya kwamba katika hali hiyo yako ya kukosa kuna jambo zuri litakalotokea out of that. Atukuzwe Bwana Yesu. Hivyo unapoelewa ya kwamba mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wanaompenda Mungu, unajua ya kwamba katika hali zote jina Mungu na wale ambao wanampenda Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Twende kwa jambo la pili ambalo tunaweza kulipata kwenye kitabu cha Numbers. Numbers Nedari ambayo inaitwa Hesabu, mlango wake ni wa 23, 23, Numbers chapter 23, na tuweze kusoma aya yake ya 19. Na hii inasema namna hii: understand the character of God, yaani tujue tabia ya Mungu. Hii itaweza kukusaidia ukijua tabia ya Mungu. Maandiko yanasema hivi, Numbers 23 and verse 19, God is not a man that he should lie, nor the son of man that he should repent. Has he said, and will he not do it? Or has he spoken, and will he not make it good? Aha. Soma hiyo kwa lugha ya Kiswahili tafadhali.
Mungu si mtu aseme uongo.
Hebu sikiliza mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa alipoandika kitabu hiki cha Numbers, ni wakati ule ambapo Balaamu aliitwa na Balak aweze kulaani wana wa Israeli. Na Balaamu aliposimama akazungumza maneno haya ya kwamba hata kama alikuwa ametumwa aweze kulaani wana wa Israeli, matamshi yake yalikuwa namna hii, na hii ndiyo tabia ya Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Katika kila jambo tunastahili kuelewa tabia za Mungu wetu ni za aina gani. Uko katika tamaa, ndio kuna jambo linakusukuma, unataka kujitwalia hili, unataka kuenda mpaka kiwango hiki. Unastahili kuelewa mausia ya Mungu na mwenendo wake. Maandiko yanazungumza na kusema namna hiyo. Soma sasa 19 again.
Mungu si mtu
Mungu si mtu. Hii ndiyo tabia ya Mungu, ya kwamba Mungu sio mtu
aseme uongo,
aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu ajute.
Afikisha hapo, atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hawezi danganya. Praise the Lord. Tunapojua katika kila jambo ya kwamba Mungu hawezi danganya, yeye ni mwaminifu. Pamoja na hivyo hawezi ghairi, hawezi badilika. Anapozungumza atalitimiza. Hilo linatupatia faraja, linatupatia tumaini, linatupatia kutochoka, linatupatia kutokata tamaa, kwa sababu Mungu sio mwanadamu ya kwamba aweze akadanganya. Atukuzwe Bwana Yesu. Anaweza kukuambilia mambo, anaweza kukuambia ya kwamba kesho itakuwa hivi, anaweza kukuahidi hata mambo makubwa. Usije ukachoka mtumishi wa Mungu, usije mpendwa ukachoka na kukata tamaa. Maandiko yanasema the character of God, ya kwamba yeye sio kama mwanadamu ya kwamba aweze kubadilika. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua wanadamu ni wa tabia ya kigeugeu. Leo hii anasema hivi, kesho amebadilika amesema hivi. Unajua hata wakati wa wanasiasa, unajua mwanadamu anakaa vile, anasema leo nitawafanyia hivi, kesho yake anasema si mimi nilisema. Lakini maandiko yanasema Mungu sio kama wanasiasa, Mungu sio kama mwanadamu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni mara ngapi tumeona hata watu ambao wanapendana, ambao waliambiana na wakaapa mbele za Mungu na mbele za watu katika ndoa takatifu, wakasema sitakuacha, wakasema nitatembea na wewe hata wakati wa shida. Lakini wakati shida zinapoingia, unakuta mtu amefunga virago vyake ametoroka, kwa sababu mwenzake amepata shida. Kwa sababu mtu anaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Atukuzwe Bwana Yesu. Tunapoelewa ya kwamba Mungu hawezi danganya, tutavumilia na kungojea mpaka wakati wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuinulie huyo mwingine mkono tu, umwambie jua mienendo ya Mungu. Amen. Haleluya. Mwambie ya kwamba usichoke katika jina la Yesu. Unapoendelea kumngojea atakuja, kwa sababu yeye hawezi danganya. Praise the Lord. Jambo La tatu ni kwamba we should subdue our desire. Hilo ndilo antidote, yani dawa ya tatu, subdue, yani ni kushinda misukumo yetu. Bwana asifiwe. Hebu tazama kushinda. Kushinda, kusubdue ni kusema ni kuiweza, yani kukalia na kukanyaga juu ya kitu. Hiyo ndiyo inaitwa to subdue, kuweza kushinda, na tuna uwezo wa kushinda kabisa. Hebu tuone hili kwenye kitabu cha First Corinthians, Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa 9. Wakorintho wa kwanza mlango wake wa 9. Wakorintho wa kwanza aya yake, mlango wake wa 9 na aya ya 27. Kuna maneno mazuri sana ya Mungu ambayo mtumishi wa Mungu anazungumza pale. Anasema hivi kwa lugha ya Kiingereza, but I discipline my body and bring it into subjection, lest by any means, when I have preached to others, I myself should be disqualified. Hebu nisomee hiyo 9, Wakorintho wa kwanza 9:27.
Naam, inasema bali na utesa mwili wangu.
Hebu sikiliza, subduing hii nayo inasema subjection, yani ni kufanya iwe subject to, yani ni kuushinda, to conquer. Anasema hivi, na kuna another one, another translation inayosema I beat my body. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ya kwamba anapozungumza kubeat ni kana kwamba wanapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anazungumza anasema hivi ya kwamba yuko mbioni, na hapo mbele kama unaweza tazama, analinganisha na athleti, mtu ambaye hupiga mbio, wale ambao ni wakimbiaji, anajifananisha na huyo, na anasema namna hii kwa sababu hata nami niko katika mbio. Wale ambao ni wakimbiaji hufanya a very thorough training, huwa wanafanya mazoezi ya kutosha. Unakuta ya kwamba kuna aina ya chakula ambacho hawezi kula, unakuta kuna aina ya viatu hawezi vaa wakati anapokimbia, yaani kuna staili fulani ya kutembea hawezi kwenda nayo kwa sababu ni mtu ambaye anakimbia. Atukuzwe Bwana Yesu. Paulo anafananisha jambo hilo, anasema ya kwamba I beat. Hebu soma tena kwa lugha ya Kiswahili.
Sema, bali na utesa mwili wangu
Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha.
na kuutumikisha.
That is now subdue. Yaani hizi tamaa za mwili si unastahili kuzifanya uwe juu yake, yaani uzitawale. Bwana Yesu asifiwe. Sio hizo tamaa zikutawale. By the way, katika maisha yetu unapata ya kwamba kwa sababu tuko katika mwili huu, mwili umefika mahala pake, unataka kukaa kama wengine. Atukuzwe Bwana Yesu. Ama sisi hatuwezi kuwa walevi kama wengine. Si hii mwili inatamani kamuvinyo. Unapoenda pale unaona vile wanavyokunywa, unafikiria kama ilikuwa lake, kwani wanapiru namna gani? Unapowaona wakiteremsha, unafikiria hata akili zako ni vile vile tu, lakini unaambia huu mwili hautakunywa ng'o. Atukuzwe Bwana Yesu. Huo ndio kuutumikisha. Unakuta ya kwamba watu wengine wamepanga jama, wengine wanaongea vibaya, wengine wamepanga mipango ambayo si ya kiungu. Hata unapata ya kwamba unashurutishwa, unapata msukumo wa kuingia mahala pale, lakini unasema hapana, hiyo tamaa ya kuketi miongoni mwa hawa nimekataa. That is to subdue. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Vijana mlioko hapa, kuna kitu kinaitwa peer pressure, na hasa wakati kama huu ni kubaya sana, kubaya sana, hata serikali inalia, ni kubaya sana, hata karibu kila mtu analia isipokuwa mimi silii. Ninasema tuna Mungu mbinguni awezaye yote. Hata kama wengine wanasema ni kubaya, kwa Mungu wetu anaweza kufanya kuwe kuzuri. Atukuzwe Bwana Yesu. Hata kama dunia nzima inalia, sisi tunastahili kusimama na kusema it is well, kwa sababu Ya Mungu wetu. Atukuzwe Bwana Yesu. Vijana wetu kuna mambo mengi sana. Unapata ya kwamba wengi wanaanguka, na katika hali ile unaweza azungumziwa na rafiki yako akuulize, kwani ni wewe peke yako utabakia huko? Si hata wewe uchanuke kidogo, inaitwa pia pressure. Lakini unaweza pata msukumo ule, na unapoupata, maandiko yanasema tuweze kutumikisha hizi tamaa. Atukuzwe Bwana Yesu. Useme hata kama wengine wote wamekataa, mimi nitasimama na Mungu. Useme hata kama wengine wote wameanguka, by the way, mimi ni original, mimi sio photocopy yao. Mimi nitasimama mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Unapopatana na watu ambao wanapenda kuongea uongo, wewe unasimama unasema hata kama mnaongea uongo nyote, mimi sitakubalia, nita subdue this desire ya kuongea uongo ili niongee ukweli kwa utukufu wa jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo Paulo anasema ninaupiga mwili wangu, ninaufanya utumikie mwili wa kiroho. Atukuzwe Bwana Yesu. Tuko pamoja wapendwa? Praise the Lord. Amen. Twende kwa jambo la nne ambalo ni zuri. To be contented with what God has given you. Be contented with what God has given you. Hii ni dawa ya nne itakayokusaidia kutodanganyika na tamaa na misukumo ya kutaka jambo. Yaani tosheka na kile Mungu amekupatia. Tosheka na hicho. Atukuzwe Bwana Yesu. Ili tunaweza lipata kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, First Timothy, Timotheo wa kwanza mlango wake wa 6. Timotheo wa kwanza mlango wake wa 6 na aya yake ya 6. Timotheo wa kwanza mlango wake wa 6 na aya yake ya 6 inazungumza na kusema hivi kwa lugha ya Kiingereza: but godliness with contentment is great gain. Amen.
Amen.
Aha. That godliness with contentment is great gain. Hebu soma hiyo. Hiyo kwanza ni tamu sana.
Walakini utaua
Walakini utaua, yani righteousness, kuwa katika ile hali ya uungu.
pamoja na kuridhika
Kuridhika
ni faida kubwa.
ni faida kubwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise the Lord. Bado sijui ni wangapi wanaweza kuridhika. Unasema ndio, nitaridhika kwa sasa. Ndio Mungu umesema niko katika hali hii ni mbaya, nitaridhika ndio mpaka utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Unaporidhika ni kusema hautakuwa na tamaa ya mali za watu wengine. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini hata katika siasa tunapata maneno ya kwamba kuna pesa ambazo zimebomolewa za COVID-19? Unasikia mabilioni ya pesa, mabilioni ya watu ambao wako hospitalini, mabilioni ya watu ambao wamekufa zimechukuliwa na watu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya kutotosheka. Na unapotazama, by the way, wale ambao wamekula hizi, kama wamekula, mimi sijui, I don't know, kama wamekula, unapowatazama si watu wa rika yetu. Bwana asifiwe. Ni watu ambao ni matajiri, ambao wanasemekana wamekula, ni watu ambao ni mabwanyenye, wako na fedha nyingi, wako na investments, lakini mtu huyu bado hajatosheka hata kidogo. Mungu amempatia kazi mzuri, anapata maelfu, hundreds of thousands every month. Yaani mwisho wa mwezi anapata elfu mamia, na bado ako na biashara zake za kando, ako na investments, ako na majumba, ako na maestates, lakini unakuta ya kwamba kwa sababu ya tamaa hajatosheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wanawaua wale wengine kwa sababu ya mali? Kwa nini watu unakuta ya kwamba wamewaharibu wengine kwa sababu ya mali? Ni kwa sababu hawataki Atukuzwe Bwana Yesu. Mtu wa Mungu, kama unataka kwenda mbinguni, mtu wa Mungu, kama unataka kusonga mbele kwa imani, mtu wa Mungu, kama unataka kushikilia katika imani, lazima ukubali kutosheka. Atukuzwe Bwana Yesu. Mungu akikupatia kile amekupatia, tosheka na hicho na umwambie asante. Atakapoona moyo wako, atakufungulia mlango wakati mwingine, atakuongezea kwa wakati wake katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Ambia huyo mwingine tosheka. Amen. Unajua hata kutosheka ndio kunafanya watu waingie katika mambo ambayo ni ya uabudu wa shetani. Anataka kupata mali kama za mtu fulani, anataka kwenda kiwango. Juzi nimetazama kwenye mtandao wakionyesha mama fulani ambaye ni mganga, na wakasema ya kwamba mganga huyu alishuhudia, na alishuhudia kweli, nilitazama nikaona alishuhudia na kusema ya kwamba watu wakubwa serikalini wanaingia kwake hasa wakati wa uchaguzi, wakitaka waganguliwe na kugangwa na wawekwe chanjo na mekirwe vitu ili waweze kushinda. Na huyu ambaye anaingia pale bado ni kiongozi. Mleva rĩrĩa cionge kwa Ngai nĩkuo sawa. Atukuzwe Bwana Yesu. Usidanganyike, kuwa contented. By the way, unapojiingiza katika mambo hayo mnapoteanwa na Mungu, na Mungu anapokuondokea unabaki peke yako, utaanguka kama kitoto kidogo. Atukuzwe Bwana Yesu. Tuwe watu ambao watakuwa contented, watu ambao watakaotosheka na kile Mungu ametupatia katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Jambo la tano na itakayotusaidia tusije tukaondoka kwa neema hii ya Mungu ni hili: learn to wait. Jifundishe kugojea. Jifundishe kugojea. Learn to wait. Jifundishe kugojea. Atukuzwe Bwana Yesu. Hili tunaweza kulipata kwenye kitabu cha Habakuki. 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 Na tutasoma aya yake ya pili. Good. Tunaenda pale ili tuweze kupata Habakuki. Tupate Habakuki mlango wake ni wa pili na aya yake ni ya tatu, sio ya pili, ya tatu. Inasema hivi: for the message is a witness to what is decreed. It gives reliable testimony about how matters will turn out. Even if the message is not fulfilled right away, wait patiently, for it will certainly come to pass. It will not arrive late. Amen. Nisomewe hiyo kwa lugha ya Kiswahili.
Inasema hivi kwa Kiswahili, maana jozi hii
Hebu angalia huyu mtumishi Habakuki anapozungumza anasema namna gani? Jozi ni kioneki. Atukuze Bwana Yesu. Kwa Kiswahili inaweza kuitwa jozi ama ndoto. Aha.
bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Ni kwa wakati ulioamriwa, yaani it waits for the appointed time. Inagojea wakati ulio mwafaka, wakati ulioamriwa. Jozi, unaweza kuwa na jozi, unaweza kuwa na maono, unaweza kuwa na ndoto ya kwamba mambo yatatana out hivi kesho, lakini unaweza gojea kwa muda wake ambao umeamriwa. Aha.
inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake,
Inafanya haraka, so it is coming quickly. Aha.
Wala haitasema uongo.
Haitasema uongo hata kama itakawia.
Ijapo kawia, ingoje,
Even if Bwana Yesu.
Amina.
Maandiko yanasema ingojee. Hivyo inamaanisha ya kwamba we'll have to learn to wait. Lazima tujifundishe kugojea.
Amina.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Maandiko yamesema ya kwamba ndio Mungu alikwambia ya kwamba itakuwa namna hii katika maisha yako. Mungu akakwambia na akakuahidia ya kwamba nitakubarikia. Mungu akakuahidia hata kama unaweza ona kana kwamba amejivuta sana. Maandiko yanasema ya kwamba jambo hili linangojea wakati mwafaka wa Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Na wakati wa Mungu ndio mzuri sana. Praise the Lord. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba hata kama itaonekana kana kwamba imejivuta, itafika kwa wakati wake. Jifundishe kugojea. Jameni, jifundishe kugojea. Ninasema jifundishe kugojea. Ninasema jifundishe kugojea, na utakapomgoja Mungu atakuja. Wakati wake utakapofika, he will certainly come in the name of Jesus. Atukuzwe Bwana Yesu. Imagine mtu amekuja kwako, amebisha mlango asubuhi moja, akwambie tafadhali, ninaomba unipatie chumvi. Mama fulani, ninaomba kanipatie chumvi kidogo tu, kwa sababu nilikuwa napika lakini yangu haikukolea, bado haijashika chakula vizuri. Si unangojea pale nje ya mlango ili aweze kwenda aende akachukue chumvi, akutafutie mahala pa kuweka akuletee. Bwana asifiwe. Lakini katika hali ile, katika zile dakika ukae, kwani amekaa dakika ngapi? Kisha uchomoke uende. Unafikiria ni dakika ngapi mpendwa? Amekaa dakika 3, 4, 5 akingojea, yani anakutayarishia. Ameingia ndani, ako na chumvi yake kwa mkebe wake, anatafuta mahala pa kukuwekea. Kama haikuwa safi anaosha kwanza, anakausha, kwa sababu ile chumvi ikiongezwa kwa maji italoa maji. Kwa hivyo kwanza anaikausha, kisha baadaye anatoka pale anaigawa, anaangalia kana kwamba yake itamtosha kwa siku hiyo, kisha baadaye anakuongezea kidogo kama itatosha, kisha akikuja unafikiria hiyo ni dakika moja? Bwana asifiwe. Watu wengi tunakuwa namna hiyo kwa Mungu. Tunapoomba Mungu, tunabisha mlango pale, tunamwambia Mungu ndio tunataka hivi, tusaidie. Lakini baada ya siku 2, siku 3, mwezi mmoja, unachoka, unaondoka pale. Kumbe alikuwa katika matayarisho ya kukupatia kilicho chako ambacho ni kizuri, ambacho kitakachokufaa, kitakachokubariki, kitakachokusaidia. Lakini umechoka, umeenda. Anapochomoka pale kwa mlango kuangalia nani alikuwa amebisha mlango, anakuletea baraka yako. Kumbe umechoka, umeondoka. Ambia huyo mwingine usichoke tafadhali. Usichoke mpendwa, katika jina la Yesu. Mungu anataka watu ambao watakaostahimili, watu ambao watakaojifundisha kumngojea katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Tusimame kwa miguu yako tunapoomba, ukaambia Kristo ya kwamba ninataka kupata hii chanjo, hizi chanjo na zingine zote kulingana na maandiko ninazitamani. Nena na Mungu wako aliyenakai, zungumza na Mungu, mwambie ya kwamba ninahitaji chanjo hizi ili nichanjwe, nisije nikaanguka. Hata kama wengine wataanguka, hata kama wengine watachechemea, hata kama wengine watakosa katika safari hii, ambia Yesu ya kwamba mimi ninatamani kufika mbinguni, ninatamani kukaa katika utauwa, ninatamani kukesha, ninatamani kutembea nawe, ninatamani, nifundishe ewe Bwana kukujua wewe, nisaidie Bwana kukugojea, unisaidie shinda tamaa zote, nisaidie nikufahamu vizuri, nisaidie nikatosheke. Ee Bwana mama Bwana, hata zaidi unisaidie nijue ya kwamba katika mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale wanaokupenda katika jina la Yesu Kristo. Ewe Kristo, ninakupenda, ukanisaidie nisije nikaangushwa na tamaa, zisije zikanimaliza. Oh Bwana wa mabwana, how I need you Redeemer, how I need you Lord, how I need you Jehovah, in Jesus name. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama Katika jina la Yesu, wewe uliye mwamba imara, wewe uliye nguvu zetu, unto you we trust, O God. Katika jina la Yesu, ninawaombea wapendwa hawa, ninawaombea jamii hii, ninawaombea wanaonifuatilia kwa mitandao, ninaombea wale ambao wanaonisikiliza wakiwa from the surrounding. Oh Mungu wa mbinguni, kutana na haja zao, ukawasaidie, ukawategemeze, wapiganie vita, uwasaidie Kristo mpaka watoke upande wa pili wakiwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Katika kila hitaji, may you meet them at the point of their needs. Kutana na mahitaji yao Jehova. Ninanena ishara na miujiza ikatendeke katika maisha yao. Ninaachilia nguvu zako kwa njia ya ajabu. Roho Mtakatifu kashuke, Roho Mtakatifu kachukua usukani katika jina la Yesu. Pokea heshima na utukufu Bwana. Tunakushukuru, tunakupenda sana. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Tupigeni Bwana Yesu makofi mazuri tunapoketi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ya kusikiliza habari hii. Wewe ambaye unayenifuata, unayenitazama kwenye mitandao, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Pengine hujaokoka, nataka nikupatie nafasi ya kuokoka katika jina la Yesu. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, asante kwa kunipenda, ninakutazamia katika jina la Yesu. Ingia ndani yangu ukafanye kazi mpya ndani yangu, tukatembee nawe mpaka mwisho katika jina la Yesu. Kuanzia leo naokoka na kuamini. Amen. May God bless you so much na akutende mema. Asante sana. May God bless you all. Mungu awatende mema. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Reverend Godfrey, Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa live Jerusalem. Mungu akubariki sana. Shalom. Amen. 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 Amen.